Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mambo bado kwenye serikali ya Bwana Ruto. Maseneta 22 pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu ambao ni saba, seven human rights defenders, wameweza kuelekea mahakamani wakitaka ule mradi wa kujenga nyumba za bei nafuu uweze kutupiliwa mbali. Kumbuka kwamba maseneta hawa 22 wanaongozwa naye seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah. Mnamo Machi mwezi uliopita, Bwana Ruto aliweza kutia signature ule mswada ambao ulikuwa unapendekeza kwamba serikali ya Kenya Kwanza iweze kuwatoa Wakenya pesa fulani za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, na Bwana Ruto aliweza kutia signature ule mswada ukawa sheria, ambapo sasa hivi Wakenya ni lazima muweze kutozwa pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Maseneta hawa 22 wakiongozwa nao Okiya Omtatah pamoja na hawa watetezi wa haki za kibinadamu ambao ni saba, wanasema kwamba wako na matatizo na kipengele fulani ambacho Rais William Ruto aliweza kukipendekeza kwamba waweze kumteua kamishena mmoja kutoka kwa tume ya KRA aweze kusimamia zile pesa zote ambazo Wakenya wanatozwa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Mpaka hapo umeweza kunielewa? Sasa sheria hii ambayo Bwana Ruto aliweza kuitia signature inasema kwamba Wakenya ambao wameweza kuajiriwa na serikali pamoja na wale ambao wameweza kuajiriwa na makampuni pamoja na wale ambao wameweza kujiajiri wawe wakilipa 1.5% kuelekea kwa serikali ili kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya hawa wabunge ama maseneta 22 pamoja na watetezi saba wa haki za kibinadamu kuweza kuelekea mahakamani wakitaka huu mradi wa William Samoei Arap Ruto wa kujenga nyumba za bei nafuu uweze kutupiliwa mbali? Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha niweze kukukaribisha mpenzi mtazamaji. Kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja mbili tatu ukapige subscription. Ukishapiga subscription, mpenzi mtazamaji, chukua sekunde nyingine ili uweze kulike video. Ukishafanya hivyo, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya wabunge ama maseneta hawa 22 pamoja na watetezi saba wa haki za kibinadamu kuweza kuelekea mahakamani kutaka ule mradi wa kuweza kujenga nyumba za bei nafuu uweze kutupiliwa mbali, wanasema kwamba kamishna wa KRA hapaswi kabisa kuruhusiwa kuingilia masuala ya kutoza Wakenya pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Kulingana na hawa wabunge, wameweza kueleza vizuri wakisema kwamba the KRA Commissioner General cannot be the collector of affordable housing levy as his responsibilities are strictly restricted to the affairs of the authority. Yaani wanamwambia kwamba kamishna wa KRA kazi yake anapaswa kuweza kuendelea na kazi ambayo ameweza kupewa na KRA ya kuweza kuwatoza Wakenya pesa za kuweza kujenga taifa, wala sio kuweza kuwatoza Wakenya pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Hizo ni biashara zingine tofauti ambazo hazihusiani na KRA. Unanielewa? Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya nambari 2 Ambayo imeweza kuwafanya wabunge ama imeweza kufanya hawa watu kuweza kuelekea mahakamani kutaka housing project iweze kutupiliwa mbali is Omtatah Okiya and the 21 senators plus the 7 human rights defendants wants the court to suspend the National Assembly and other 11 firms from continuing to implement the affordable housing program, which was previously declared unconstitutional by the High Court. Yaani wanataka mahakama iweze kuzuia bunge la kitaifa pamoja na mashirika mengine 11 ya serikali kutoendelea na huu mchakato wa kuweza kuwatoa Wakenya pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, kutokana na kwamba hapo nyuma mahakama iliweza kutupilia mbali Affordable Housing Program as unconstitutional. Na ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya mahakama ikaweza kutupilia mbali affordable housing as unconstitutional? Because mahakama iliweza kusema kwamba serikali iliweza kuwatenga Wakenya wale ambao wameweza kujiemploy kuja kucontribute pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, na hivyo basi serikali ikaweza kuwalenga wale ambao wako na payslip peke yake. Mpaka wa sasa hivi Okiya Omtatah na wenzake wanaeleza kwamba serikali haijaweza kuonyesha jinsi ambavyo watakuja kuwatoza wale Wakenya ambao wameweza kujiajiri pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Sababu nambari 3, Bwana Okiya Omtatah na wenzake wanataka mahakama iweze kuzuia the National Land Commission, the State Department for Housing and the Urban Development firms and any other state organ or agency from approving the use of the public land for the construction of the houses which will be privatized. Yaani wanasema hivi wanataka mahakama iweze kuzuia inaitwa National Land Commission pamoja na State Department for Housing Program wasije wakatumia mashamba ya serikali kujenga nyumba za bei nafuu, nyumba ambazo baadaye zitaweza kufanywa ziwe za mtu mmoja. Hawataki kabisa shamba la serikali liweze kutumika kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, nyumba ambazo zitakuja kuuziwa mtu, kumaanisha mtu yule ameweza kununua shamba la serikali, kitu ambacho it's unconstitutional. Alafu sababu nyingine ya mwisho, wanataka pesa ambazo Wakenya wanatozwa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu ziweze kuzuiliwa mpaka kipindi ambapo kamati ambayo inasimamia kujengwa kwa nyumba za bei nafuu itaingia mamlakani, kwa sababu sasa hivi Okiya Omtatah anasema kwamba that housing project program it's unconstitutional and unoperational. So anataka zile pesa zisimamizwe kutozwa Wakenya mpaka kipindi ambapo ile kamati itakuja kuundwa, kipindi ambapo mahakama itakuja kukubali kwamba Wakenya waweze kutozwa pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Ni hayo tu niliweza kukuandalia. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na maseneta ambao ni 22 pamoja na watetezi 7 wa haki za kibinadamu kuweza kuelekea mahakamani kutaka mswada wa affordable housing uweze kutupiliwa mbali. Sema nasi. Na by the way, nyumba ya Monica imeweza kukamilika na tuliweza kumtembelea tukaweza kukuandalia kanda. Kitu ambacho kimeweza kumkosa ni vioo vya madirisha. Ikiwa utamuonea huruma, kwa sababu haja yetu ilikuwa ni kumjengea nyumba pamoja na kumwekea madirisha. Ikiwa utamuonea huruma, uweza kumnunulia vioo vya kuweka kwenye milango pamoja na madirisha. It's only 5000. Utapata namba kwenye description hapa hivi.
Ukifinya description utapata namba hapo hivyo, unaweza ukamsukumia hizo 5000 ama unaweza ukasukuma kuja kwetu ili tuweze kumfikishia hizo 5000. Nyumba ndio hii, katazame kazi yenu nzuri. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr. Eagle 8. Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha. Nimeshukuru tena sana. Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri sahi. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje uko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.